KM YouTube channel inakuletea wasifu wa Amiri Sudi Andanenga, Sauti ya Kiza, ambaye mwaka huu 2024 ametimiza miaka 88. Amiri Sudi Andanenga au Sauti ya Kiza alizaliwa mwaka 1936 mkoani Lindi na kukulia kitongoji cha Kikole na Nyati. Jina la Andanenga ni lakabu ya kishairi pamoja na Sauti ya Kiza. Andanenga ni wa kabila la Wangindo. Mwaka 1945 aliingia madarasa ya dini ya Kiislamu. Baba yake alikuwa ndiye mwalimu Bwana Abdul Saidi. Mwaka 1949 huko huko Kikole alianza shule ya msingi. Mwaka 1956 aliingia shule ya upili ya wavulana Songea baada ya kumaliza darasa la 10. Alishindwa kuendelea na masomo zaidi kutokana na matatizo ya kifamilia. Mwaka 1958 alianza kazi ya ukarani katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Baada ya miaka miwili alihamia Dar es Salaam. Mwaka 1961 alianza kazi katika ofisi ya Bunge na kuhamishwa katika wizara mbalimbali. Amiri Sudi Andanenga alizidi kujielimisha na kufuzu mtihani katika chuo cha watumishi wa serikali Magogoni, Dar es Salaam. Mjomba wake Saidi Kaondo alikuwa ni mpenzi mkubwa wa mashairi. Alikuwa akimpa Andanenga gazeti la Mamboleo kila linapotoka. Mashairi yalimtamanisha sana Amiri Sudi Andanenga. Mshairi Said Robert Kimbunga alikuwa akifanya kazi pamoja na Andanenga, alimtia moyo sana kutunga mashairi pamoja na washairi wengine wakina Said Ndembo Mkwawa Vutakamba, Mlisho Said Shindikiza na Sheikh Kaluta Amri Abedi. Shairi lake la kwanza lilichapwa mwaka 1954 katika gazeti la Mamboleo, liliitwa Kiswahili Neno Wewe. Anasema Andanenga, mpenzi lete kalamu nataka kuyatongoa, hakika ninayo hamu kama wewe kukuoa, walai nimetehemu kwa vile sijaelewa, Kiswahili neno wewe liwe matusi kwa nini? Wewe kwa mwanadamu si matusi, na pia ninyi neno maalumu kila mtu alijua, kwa Kiswahili muhimu penye wengi hutumiwa, Kiswahili neno wewe liwe matusi kwa nini? Sijaiacha kalamu nazidi kuendelea, Kiingereza neno you ndivyo wanavyotumia, nao hutumia you wanapokuwa jamia, Kiswahili neno wewe liwe matusi kwa nini? Pronomino muhimu mwalimu alinambia, badala jina Kasimu wewe waweza tumia. Wengine wanalaumu mwalimu amekosea. Kiswahili neno wewe liwe matusi kwa nini? Watu walo wa makamu waliwahi kunambia neno wewe ni haramu, kwa mbwa linatumiwa, katu kwa mwanadamu halifai kutumiwa. Kiswahili neno wewe liwe matusi kwa nini? Wewe kuwa ni haramu tangu lini kuanzia? Hapo niliwalaumu maswali kuwatupia, ili nijibu kaumu nifate wao wasia. Kiswahili neno wewe liwe matusi kwa nini? Amiri Sudi Andanenga anasema kuwa shairi hili kuwa ni la kiwango cha chini sana na lilikosa ubora. Pamoja na kukosa ubora kwa shairi hili hakumfanya Andanenga akate tamaa katika utunzi wa mashairi. Alizidi kukwea vidato katika utunzi siku hadi siku. Januari 19 mwaka 1976, Amiri Sudi Andanenga alipatwa na tatizo la macho lililomsababishia upofu. Kutokana na maradhi haya ya macho, ndugu na jamaa waliokuwa wakiishi huko Kilwa Kikole na Nanyati walitamani sana Andanenga aende huko Nanyati japo akamuone. Andanenga alisikia kilio chao, ndipo akakamata kalamu na kuandika shairi Nitakuja. Kuna siku nitakuja Kilwa Kikole na Nyati, nije waona wambeja wavaa kanzu na koti, na mama zangu wahaja na warembo mabanati. Nitajafika na Njati palipo kitovu changu. Msiwe na wasiwasi, nitaufuma wakati. Da nitapanda basi ipitiayo Kibiti, na Ngukulu takisi njia ya Lindi sifati, taelekea na Nyati palipo kitovu changu. Nisemayo sizihaki, nimenuia kwa dhati. Hata ndege nitaruka nipite za samawati, au meli nitashika masoko nifunge gati, Kivinje hadi na Njati palipo kitovu changu. Nitapofika Kikole alipohama Manjoti, nitapanda polepole hadi juu katikati, nipige kambi nilale, ndipo baba anaketi. Alishahama na Nyati palipo kitovu changu. Alfajiri nitoke mara baada ya swalati, mto Matandu nivuke hapa pasa kwa vijiti, nifike kwa Lichike, kwa Andanembo na kwa Kapati. Ndipo mchanga wa Nyanyati kilipo kitovu changu. Takwenda macheo jua kwa miguu kitikiti, baba atanichukua huku hamshika shati.
Hadi nyumbani kutua ni patufu kwa magoti, nifurahie na nyati palipo kitovu changu. Kwa Bunju ngapige nduru, hapo pana msikiti. Kwa Jagali na Makwaru na Chochelo kwa makwati, bali sifiki Miwilu, huko nafasi sipati tena, mbali na Nanyati kilipo kitovu changu. Kuna kijiji Ndalala kinaitwa Mikarati, kwa Bi Tatu Sadala mke wangu madhubuti, huko niende kuwalola wazazi wa Mwanasiti. Nitapotoka na nyati kilipo kitovu changu. Miteja kwa kando kando pana kijiji Poloti, hapo pana mzalendo yuna duka lenye cheti, mjomba wangu Kaondo ngamuone yeye na mati, alishahama na nyati palipo kitovu changu. Mwingi nitakamopita ningalipata laiti, hakika ningalipata nafasi kwenye gazeti. Kwa hiyo hapa na sita na isimika tamati, ningojeeni na nyati palipo kitovu changu. Baada ya shairi hili, mshairi Maridadi aliona kuwa rafikie Andanenga ameamua jambo la busara. Hakusita kumuhimiza juu ya hiyo safari yake, maana aliona faida zilizomo ndanimwe, ndipo akamwambia nenda. Anasema Maridadi, pokea salamu zangu Amiri Sudi wa Anda. Iwe njema ndugu yangu safari utayokwenda, palipo twipa luwangu wazazi jando kukinda. Nenda Andanenga nenda kilipo kitovu chako. Kwenda palipo kitovu ambapo kilipovunda ni tendo la uelevu kushinda lile kushinda. Kila mkumbuka kovu hakisahau kidonda. Mungu akijali nenda palipo kitovu chako. Njia fupi ni ya gari da Kilwa saa kenda, na hasa ya Ikwiriri wavusha hawana inda. Ya meli ina usiri, ukifika utakonda. Kiangazi bora nenda palipo kitovu chako. Wala huzunguki duru, mara uko njia panda. Hapo ni Nangurukuru, pana nyumba na vibanda. Kulala huna ushuru iwapo utasalenda. Fanya kila njia nenda palipo kitovu chako. Mtu kukumbuka kwao jambo jema ametenda, sawa maka waendao kutufu kwa vyao vyanda. Ni nyingi baraka zao, sio gao wala shinda. Nawe utapata nenda palipo kitovu chako. Mto Matandu kakoge, shika miti na kuranda, na nyati ukakanyage yenye mazuri matunda. Kawasikize na ndege waimbao na kudanda. Chonde Andanenga nenda palipo kitovu chako. Kuwazuru wakasano wazee wametufunda, huzidisha mapendano na mkeo kukupenda. Mjomba ana vinono, wala nyani, wala nyama na matunda. Kale bali kwanza nenda palipo kitovu chako. Natamatia kwa chonde kwa magani na vinanda, dhamira yako ishinde inyooke sikupinda, na nyati ukale kunde za visati na magunda. Mungu akijali nenda palipo kitovu chako. Huyo alikuwa Maridadi akimuhimiza Amiri Sudi Andanenga aende Kilwa Kikole na nyati palipo kitovu chake. Amiri Sudi Andanenga alizidi kuonyesha uwezo mkubwa alionao katika utunzi wa mashairi. Hakuacha kuzama katika bahari mbalimbali za ushairi wa Kiswahili. Sikiliza hapa alivyoibilia kiufundi katika bahari ya Kisarambe. Ningakuwa na mato ya kuonea, ngalisana kito cha kuchezea, kicho kizito na kuelea, kikamwenea akivae. Makusudi yangu ngaliandaa, ngafinyanga chungu cha mduaa, ngatia vitangu vyenye kung'aa, ili ziwe taa kwa apikae. Mkungu wa tano wa mduaa ulobola mno kisha imara, ni wenye maono pia ni dira, kwenye barabara zitindiae. Huyo alikuwa Amiri Sudi Andanenga akiogelea kwa mitindo mbalimbali katika bahari za ushairi. Hapa alikuwa akiogelea katika mtindo wa Kisarambe. Amiri Sudi Andanenga ndiye mshairi aliyepata kushinda tunzo ya mshairi bora. Hakuna ambaye anaweza kupinga juu ya uwezo na uhodari wake juu ya utunzi wa mashairi pamoja na lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Andanenga alitunga shairi Nyege ni Kunyegezana. Shairi hili lilizua baa kubwa kwa namna watu walivyolifasiri. Andanenga alisema, peni yangu Andanenga wino inapoutona, mantiki huzilenga na balaga na bayana, hufaidika malenga huvurugika akina. Nyege ni kunyegezana, msemo wa Kiswahili. Msemo wa Kiswahili nyege ni kunyegezana, maana yake kamili wema ni kutendeana. Wasiojua fasili hunamba nimetukana. Nyege ni kunyegezana, msemo wa Kiswahili ni msemo maarufu ambao shaka hauna. Kwenye kamusi sanifu funueni mtaona. Niwezeje kukashifu nami mwana muungana, nami mwana muungwana. Nyege ni kunyegezana, msemo wa Kiswahili. Inataja ukurasa wa dhihaka na unena Soma mbili moja tisa, soma bila fitina. Msemo sio wa sasa, si juzi licha ya jana. Nyege ni kunyegezana, msemo wa Kiswahili. Ushairi kubwa fani misili yake haina, kujua zake bayani ataka kikubwa kina. Mwoneni mwa fulani hana huku hata huku kuwa mguna. Nyege ni kunyegezana, msemo wa Kiswahili. Ulipotamka mulo kaja akitunatuna, akakabwa koromelo, akabakia kuguna, kabakia lolololo, uzamani amechina. Nyege ni kunyegezana, msemo wa Kiswahili. Alhaji Tukali pokea pongezi tena, kikubwa chako kilili hapandi yule mtwana, atuache tule wali, yeye ugali na dona, yeye ugali wa dona. Nyege ni kunyegezana, msemo wa Kiswahili. Hadi tamati, busara na mbwezi heko kijana. Pongezi ndugu Kagera Yobo, asante sana. Ndimi mshairi bora kipofu ninayeona. Nyege ni kunyegezana, msemo wa Kiswahili. Amiri Sudi Andanenga, mzawa halisi wa Uswahilini, si Mswahili wa kuchovya kilindini. Ndiyo maana kwa magego analingania sana lugha yetu aushi ya Kiswahili. Mara nyingi amekuwa akikemea wale wanaokitobanga Kiswahili. Hapendezi kabisa na wale wanaojitambulisha kwa majina yangu. Anasema Andanenga, jina lako wewe ni moja tu, ni vyema ukajitambulisha kwa jina langu ni fulani. Amiri Sudi Andanenga ameandika diwani mbili. Diwani ya kwanza ikiwa ni diwani ya Andanenga na pili diwani ya ushairi, Bahari ya Ushairi. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu Amiri Sudi Andanenga.